Ya Paul Makonda hapa mkoani Dodoma yamekuwa ya namna yake kweli kweli. Mamia ya madereva wa bajaji, mamia ya madereva wa bodaboda, lakini pia mamia ya wakazi wa mkoa huu wa Dodoma wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kumpokea Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na hali ndivyo ilivyo hapa mkoani Dodoma. Pamekucha kweli kweli, umati wa watu ni mwingi kweli kweli. Wengi wameonesha kuwa na imani kubwa na mapenzi ya dhati kwa ndugu Paul Makonda mara baada ya kutangazwa kwamba rasmi sasa yeye ndiye atakuwa katibu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi ya Bi Sophia Mjema ambaye yeye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais katika masuala ya kijinsia. Sasa hapa ni mkoani Dodoma ambapo siku ya leo ndio siku rasmi ya kumpokea Paul Makonda makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na mambo ndiyo kama unavyoweza kushuhudia, wenyewe wanasema kivumbi na jasho, mambo yamefana kweli kweli. Shughuli imekuwa ya moto kweli kweli, watu ni wengi, shamra shamra na bashasha. Ndugu Paul Makonda akiwa ndani ya bajaji amekuja kipekee sana. Wengi walitarajia pengine kumuona akiwa kwenye gari la kifahari labda V8 au magari mengine ambayo yanatumiwa na viongozi. Lakini mapokezi haya yamekuwa ya namna yake kweli kweli, kwa sababu Paul Makonda amekuja akiwa ndani ya bajaji akiwa ameambatana na waziri wa madini ndugu Anthony Mavunde ambaye yeye ndiye mbunge wa hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo ameambatana naye katika mapokezi haya ambayo yamelitikisa jiji la Dodoma mpaka hivi sasa tunavyoongea. Hali ndiyo kama unavyoiona, shughuli zote zimesimama ili kupisha kwanza jambo la Paul Makonda liende. Shughuli nyingine zimesimama zimempisha Paul Makonda aingie kwa kishindo. Ni kishindo cha hali yake, ni kishindo cha hali ya juu kweli kweli. Paul Makonda huyu hapa mwamba kabisa, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hivi ndivyo anavyoingia katika jiji hili la Dodoma, na haya ndiyo mapokezi yake, mapokezi ya aina yake, mapokezi yaliyofana kweli kweli. Hakika haijawahi kutokea katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi akapokelewa kama alivyopokelewa ndugu Paul Makonda, na hii inachagizwa na uwezo wake pamoja na kasi yake ya kiutendaji. Wengi wanamfahamu akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amefanya mambo makubwa kweli kweli katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo kudhibiti kabisa suala la madawa ya kulevya, lakini pia ikiwemo kujenga miundombinu.